Zingine tulizoziona sawa, wanaweza kawa ni wajane, lakini huyu mama nikaona ndio tunaweza tukaja kumgusa. Kama mnavyoona nyumba yake, wengine mnaweza mkaingia ndani mkaona sehemu anayolala, watoto wa kiume wanapolala na watoto wa kiume wawili wakubwa ambao kwa form 2 wote wanasoma kwa pamoja. Kuna kibanda kule nyuma, lakini kuna kondoo wawili nafikiri na nguruwe mmoja wanalala navyo ndani na wanasoma. Kwa hiyo tukasema hapana, tunataka kumgusa mwanamke ambaye ni jasiri, mjasiriamali ambaye hajachoka, anasema watoto wake lazima wasome, na yeye ana watoto watano, lakini mtoto mmoja ni wa kike, alishindwa shule kwa sababu alishindwa kumsomesha, lakini akapata bahati akaolewa, yuko Morogoro kwa maelezo aliyosema. Kwa hiyo kabaki hapa na vijana wanne. Sisi peke yetu hatukufanya, tulishirikiana madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji ambao wako hapa mtawahoji, wanajua maisha ya huyu mama. Kwa hiyo tukasema tulichochanga kidogo tuje tuwaone, tulete vifaa kama tulivyoleta magodoro na vyakula pamoja na kitu kitakachomuinua kiuchumi. Sisi ombi letu kwa jamii ya hapa, huyu mama ni mjane lakini anajituma. Tunaomba muweze kumsimamia asinyanyaswe kutokana na msaada tuliompa. Asimamiwe, pikipiki ifanye kazi, ni biashara kama biashara nyingine, lakini inahitaji umakini. Kama mnavyoona pikipiki ina kila kitu, ina elementi mbili, ina reflector, ina t-shirt, lakini tumetengeneza na kadi ya jina lake, anaitwa Madam Pascalina Yohana Gitedu. Kwa hiyo tutamkabidhi pikipiki ikiwa imekamilika, kwamba kadi ya pikipiki itakuja baada ya siku 3-4, lakini tutapata bima pamoja na mtu atakayeendesha atasimamiwa na DTO wa hapa.
Mimi mwenyewe niko mwenyewe, lakini najitahidi kuwasomesha watoto.
Huwa unafanya shughuli gani? Kazi gani huwa unajishughulisha nacho ili kuwawezesha watoto waende shule na chakula nyumbani?
Ni mkulima.
Baada ya kupata hizi zawadi ukilinganisha na siku zilizopita, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, nitajitahidi kuendelea.
Safi sana.
Una watoto wangapi?
Nina watoto watano.
Hao watoto wanamtegemea nani?
Wananitegemea.
Sasa unawalishalisha vipi siku zote na maisha yao yanaendaje? Na wanaendaje shule?
Wanaenda kwa maslahi madogo madogo ambayo najishughulisha nayo kama kilimo. Hasa ni kilimo, sina biashara.
Naitwa Nelson Marceli, diwani wa kata ya Gihandu. Mimi niwashukuru jeshi la polisi kwa jitihada zao kubwa ambaye wamemsaidia huyu mama. Majeshi yote ya ulinzi na usalama ambao wameungana kwa pamoja.
Naitwa mama yetu hapa.
Jambo hili mimi kama mheshimiwa diwani wa kata niseme ni jambo la kimungu ambaye katika jamii yetu tunaona kuwa ni jambo la mfano ambao halijawahi kutokea.
Tunashukuru sana na Mungu awazidishie. Tunaahidi kwamba kwa kile kilichotolewa tutatoa ushirikiano, tutahakikisha chombo hiki kinakuwa salama, mama huyu anakuwa salama.
Hivyo basi mimi kama mheshimiwa diwani wa kata nimeunga mkono jitihada za jeshi la polisi, lakini pia naiunga mkono hata kwa ajili ya ulinzi na usalama kwa kile alichokipewa, ambaye nakiamini inaenda kumuinua uchumi wa mjane huyu na kuweka katika hatua nyingine ambaye sasa ni hatua ya kimaendeleo zaidi.
Tutashirikiana kumwezesha kwa jinsi ambavyo kwa chochote anachohitaji. Kama mwenyekiti alivyoahidi, tutashirikiana na serikali ya kijiji kuhakikisha ahadi yetu tunatimiza ya kumjengea na kumpatia bati 40 alizoahidi mwenyekiti.
Kama mnavyoona pale, mjane yule ameachwa na mume wake kwa muda mrefu kabla hata hawa watoto kuwa katika umri huu, lakini baada ya kuachwa na mjane hakukata tamaa,
Na wakati mwingine tunaomba mrudi muone kile tulichoahidi na mabadiliko yatakuwa yameonekana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi nilikuwa naomba mtendaji, askari wenzangu, kwa jinsi tulivyoona nyumba, kwanza naomba tuchukue vitu tuingize ndani, lakini kuna hilo godoro lile pale la kwanza pale inatakiwa ende kwenye nyumba ya watoto wa kiume kule, alafu mawili yataingia huku, lakini vitu vyote vingine ndani viingie ndani.
aliweza kujitahidi na sasa watoto wake wale wawili wako kidato cha pili na wengine wako darasa la 5 na mwingine yuko darasa la 3. Hivyo mimi kama diwani niko tayari kumlinda mjane huyu kwa kushirikiana na viongozi wa kijiji pamoja na kamati ya wilaya ulinzi na usalama wa wilaya ya Hanang' ili kusudi asije akahujumiwa kwa ile pikipiki ambayo amepewa pamoja na mali nyingine ambayo jeshi la polisi wamejitolea na wamempa mjane huyu.
Mtendaji, tuna watendaji hapa, mtendaji wa kata na kijiji. Nilikuwa kuwauliza kwamba mnaweza mkaitunza kwenye ofisi yenu kwa muda huu ambao tunasubiri tupate vitu vyote, au kama hamna nafasi mtuambie tufanyeje. Tunakabidhi pikipiki, mama, pikipiki ni ya kwako. Kwa nje tupige picha. Ming'enyi, tunawapenda sana, ndio maana tumefika. Tunaomba muendelee kushirikiana, muendelee kupendana. Tanzania yetu ni nchi ya amani. Tuendelee kukataza ukatili wa kijinsia, ukatili wa aina yoyote kwenye familia zetu.
Nipende kuwapongeza sana sana TPF-NET, lakini kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, Natambua wapo polisi ambao TPF wenyewe, magereza, TAKUKURU, zimamoto, TANAPA na uhamiaji, bila kuwasahau uhamiaji, na JKT, SUMA JKT, TAWA. Kwa hiyo kweli imekamilika, hongereni sana. Itoshe kusema kwamba mmeonyesha upendo, umoja na mshikamano kati ya TPF Net lakini na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa kweli hii ni dhahiri kwamba mna upendo, mna umoja na mshikamano, wanawake wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa kwa mkoa wa Manyara kwa wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kuna vitu mbalimbali kwa wahitaji, hususani tunaambiwa kwamba ni wajane, wilaya zote zilizopo mkoa wa Manyara.